Alafu maisha yanasonga. Yeah.
Unaheshimu heshima.
Naheshimu heshima.
Kwani ombi la Tukusa la Keki sio kukutana nalo?
Ombi la Tukusa mimi nimelisikia na ni zito kusema ukweli, Rich, na sio jambo baya. Nick aliongea akiwa na hisia sana, inaonekana warembo amewaona. Lakini naomba nimhakikishie tu kwamba yeye aliongea kwamba inabidi wa date nao kusudi aweze kuwaandikia hapa, wanajiandikia na kila kitu wanaweza kufanya. And I have no doubt with them. Kwa mfano verse ya Fear kwenye hii volume 2 ni moja ya verse ambayo ni prolific, imefanya vizuri. You can really see, na aliandika mwenyewe. Nadhani kuna verse moja ulikuja studio, kuna watu walikuandikia andikia baadaye ukaibadilisha.
Yeah. Ndio.
So this is good kwamba wanaweza kuandika wenyewe and everything's fine. Black Queen kaandika mwenyewe, Miss Nice kaandika mwenyewe, Kamanda Rich kaandika mwenyewe, ukaandika mwenyewe, and I've been there. Mimi waga na monitor na waangalia wanafanya vitu vizuri.
Wewe unahangaika hangaika, mpe mua Kamanda Rich hapo.
Yeah.
Hangaika hangaika tu.
Adondoke Tukusa.
Mpe mua Kamanda Rich. Kamanda Rich, mweke hiyo mic ishike vizuri.
Naambie mkubwa.
Auone eti Tukusa wazola nani? Ombi la Tukusa kwako umelipokeaje?
Kwa upande wangu mimi, kwanza mimi bado mdogo, mtoto kwanza.
Una miaka mingapi sasa hivi?
Mimi 19.
Ushakuwa.
Na Pima Wenge bro, Pima Wenge anaelewa kabisa bro wangu ule tunaheshimiana, kwa hiyo nikikua mtasikia.
Hadi ukue. Kwa hiyo waendelee kuvumilia.
Sasa hivi bado mtoto, nisikilizie tu kwa kweli. Bado sana.
Kwa Tukusa endelee kusikiliza.
Yani kama kuwa karibu labda kwenye upande wa music, lakini kwa hiyo vitu vingine mimi bado mtoto.
Na Tukusa kwa nini hataki watoto?
Tukusa. Sasa wewe ungemuuliza mwanao mbishi.
Sasa mimi nilikuwa najua umri sawa, ndio maana wakatoa kauli ile. Sasa sasa hivi nakuja kugundua kumbe watoto. Imekuwaje kuwaje tena? Hatari katika lango.
19 sio mtoto.
Sheria sasa hivi inataka ipitishe kwamba mtoto anaanzia miaka akizaliwa pale hadi miaka 21.
Oh.
Hey, kumbe.
Kwa sasa hivi ni miaka 21.
Ya Tanzania hapo.
Sasa Gen Z sasa hivi wamekuwa wajanja wengi mapema. Kwa hiyo inabidi kidogo heshima ifuate mkono. Kwa at least miaka 21 pale ndo tunaweza tukasema sasa huyu kashaanza kukua kua. Ila miaka 19 sijui 18 kushuka chini huku bado ni binti mdogo.
Kwa
Kweli.
Binti mdogo.
tuheshimu heshima.
Tuheshimu heshima.
Ndo
Sasa kwa kusema haya, nadhani michano iendelee, tuone hawa watoto ambao Tukusa watakaowazeeshe. Yaliyomo yamo. Ladies and gentlemen, ni Planet Bongo, wasichana wanaojua kuchana sana hawa hapa Pali Master kwenye 1 na 2. Let's get it.
Yo. Yo.
pia.
Another one.
Drop it.
Yeah, huu ni mwanzo bila mwisho. Trendy kwenye social, female rappers in the game conscious, no mipasho. Original vibes, so midosho. Michano inapanda thamani, bills nyingi posho, makoto. Respect Black X for bringing this movement. Wasichana wanachana kama squad the greatest. Nachokiona access, ubora over weakness. Mahesabu yakienda poa haina noma, full stillness. Chaka mchaka mbele kusonga ngazi kwa ngazi, hakuna woga kurudi nyuma mwiko kazi kazi wala ina kitonga. Mungu dereva sioni konda, kufika lazima tawa kiponda. Safari ndefu vingi vidonda, imara daima speed ya onda. Huu ndo muda wa madada katika michano na kuja kuonyesha mawezo kwenye mapambano. Daily ninafanya hivi so kwa mashindano. Daktari wa vina ndani ya booth, chumba cha sindano. Call me Fima madam, kila napo speed bars huwa nadhidisha utimamu. Mtaji nidhamu, daftari kalamu. Unapenda rap kwa sababu iko ndani ya damu madamu.
Atuendelee ama tusiendelee?
Yeah.
Atuendelee ama tusiendelee? Atuendelee ama tusiendelee? Atuendelee ama tusiendelee? Hey, atuendelee.
Each and every line is new.
Hey.
Nasema verse nene mdundo huu. Napasha vichwa nalisha madini IQ. Narefusha peo zaidi ya profesa wa chuo kikuu. Najaza maarifa na kuza wale wa kirikuu. This time tough tight dog pound mbele. Piga chini maisha wa kengele. Tunakariri changamoto majukumu tele. Ushindi ukipatikana shangwe na asai pesa ndo inafanya paka watu siku wana. Wengine batani, wengine kupiganisha, hakuna kulala, malengo kufanikisha, kesho bora uhakika. Kwa hizi bless za Mwenyezi na shimo shima, sipotezi hofu, sina mashaka, njia safi na ikamata, mwendo mchaka mchaka. Asante Maulana, niko na ex Katero ndi hivi mome ra.
Hiyo pesa ndo unajiandikia mwenyewe. Bana.
By the way, tupo na Kamanda Rich pia, ladies and gentlemen, hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam.
Mpe headphone Kamanda Rich.
Hii inapigwa live Pali Master kwenye 1 na 2. Leo kazi ipo washikaji zangu. Michano inachanwa sana. Wasichana nao wanajua kuchana sana. Planet Bongo nao pia tunajua kuchana. Kwa hiyo akija mtu ambaye hajui kuchana tunampiga bench, tunachana wenyewe.
Asante.
Kamanda Rich, show me what you got. Show me what you got.
Listen.
Show me what you got. Show me what you got. Show me what you got. Show me what you got.
Sikia, simu Mlinona bongo lala mkasema na ota, siwezi kutoboa kimziki, tatizo nyota, mkanikejeri sana kisa mimi wa kike.
Hey.
Acha ujinga bwana mdogo, inuka twende tuwajibike. Mlini dharau sana bana, kisa nimechakaa, kigezo chenu kipi? Natokea Tarime, brother Harmonize, kwani sasa sini superstar, ila ndo huyo mlomwambiaga na Kalime. Mlinona chokora kanaona sifai, kila nkijishusha mnaniletea ugegai, nikiomba kolabo wengenu mnanikataa, mkinicheka sana tikisa sina chupa. If you wanna be the best, should do the best. Hakuna kurest, mda wote ni kwenda rest. Jipende jinene zaidi sana manifest, ila yote kwa yote tambua God is the best. Pa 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 pasa ni mwendo wa kupapasa tu, na vimba na ringa kicheza na shinda ni mwendo wa kulebata tu. Mboya dharau zamani, kijeli kibao zamani, leo ni mwendo tu wa kupari. Kana kubali, piga kelele. I'm a rich girl nigga, kipenda niite tajiri. Toto mdogo songe sana, lo kicheki ndo mahiri. Toto fulani very smart, yani bonge la jasiri. So ukitaka kuja kwangu songe sana, njoo na deal bao.
Hey, we, Hey, aya, sasa we, Hey, aya.
Listen. Bro, Jonah deal. Let's go. 1, 2, 3, let's go. Who I umetaka speed sana kuja zuga, umepata rafiki aswe Yuda, muda bado na udhibiti kama kubwa.
Hey.
Boom bap rap kwenye beats kama Ruda Rambo, Commander Richie take cover, tumejika kwa dulu la pili wacho watu find kama ava ng'ambo nshapanda flight isiyo Mwanza, ngoma itoke kutojadili, tukiona business tunakaza, nikinwa mguu chota mchango wa mpili, siku tumeng'arisha chema kwenye uji wa pili, utasikia butoka ila usitafsiri, maana tamaa huwezi katishwa na upande wa pili.
Aya.
I'm a ex about me nikateli you find me kila chocho mini gote vota feel it, don't try me. Rusha kipapai na inuka, kila cross ni kama Aisha mnuka baba.
Leo kazi ipo.
Hizo Ndo verse wanazoandika, ndo verse mnazoandika wenyewe hizi.
Leo kazi ipo.
Eh bana, mwambie nikimbishe afanye research vizuri utaua.
Pima wange mwenyewe anaelewa.
Natoa tangazo rasmi sasa hivi na lifanyiwe kazi ndani ya masaa 24. Watu wa Tukusa wawaache hao mabinti. Wawaache mabinti wafanye kazi. Watatuharibia sana. Tukusa wakae mbali.
Tukusa wakae mbali.
Bana, noma sana I say. Kuna watu walikukataga wanasema kwa sababu umetokea Musoma.
Wengi sana.
Kwa sababu umetokea Musoma huwezi kuchana.
Si wengi wanataka maokoto. Oh, ili ufanye kazi na mimi toa hela. Sasa kipindi hicho mimi sielewi ya picha lolo.
Bana.
Sababu sasa hivi nishakutana na ex-Cartel, afu akija naona kaa pembeni, kaa pembeni mzee.
Vipi Harmonize alimwambia akalime vipi?
Sasa hivi
Akajipata watamwambia nini sasa hivi? Kwa sababu wewe ushajipata.
Nashukuru Mungu, yani situation ambayo nilikuwa naishi zamani na sasa sio mbaya.
Si ndio? Hakuna garichi mieusho.
Mna garichi mieusho. Mwenyewe si unaelewa ulipopoa hapo.
Si ndio hizo?
Ninakubali.
Bana, kwa nini umejiita kamanda? Unajua mtoto wa kike akijiita kamanda, yani kuna maswali lazima atokee kichwani. Kamanda? Kwa sababu mwanangu anajiita Richi Msafi. Wewe umejiita Richi Kamanda, Kamanda Richi.
Kamanda Rich. Nimeamua kujiita Kamanda Rich kwa sababu ya vitu vingi nilivyovipitia. Hilo la kwanza. Mimi ishai kutokea situation nilikuwa nachana sana, lakini vikwazo vilikuwa vingi. Unakutana na mtu anakwambia wewe msanii, tusikize nyimbo yako. Unachana pale, anakwambia mdogo wangu, ukiachana muziki kitu gani kingine unakifanya? Nasoma, acha muziki kasome. Yani vikwazo vilikuwa vingi, afu ukiangalia mtoto wa kike mara kutongozwa, mara kuombwa hela, kufanya collab bila hela au thaminiki. Vitu viko vingi hapo.
Da, no.
Kwa hiyo ndio maana nikaamua kujiita pia Kamanda. Kwa hiyo sio mbaya.
Si ndio?
Uliwezaje kushinda hivyo vishawishi vya kutongozwa na vitu vingine kama hivyo? Wasanii wengi sana wachanga wakija hapa huwa wanaongea kitu kama hicho, na sisi watu tunawapa nafasi ya kuzungumza ili wanaokusikiliza wapate experience, iwe kama ni funzo pia kwao, wajue wanapambana vipi na hiyo situation.
Kweli. Asilimia kubwa wanakutana na watu wanaaminiwa, lakini wao wenyewe wanakuwa hawajiamini. Kwa hiyo unakuta inaenda inaenda, hata kama mtu akiwa anakupush, lakini wewe mwenyewe hujiamini, unakuwa ufiki mbali. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilishajiangalia nina kipaji. Okay, kitu gani kingine natakiwa niwe nacho? Confidence. That's all. Mungu kwanza, confidence na vitu vingine nadhani vinafuata.
Si ndio? Bana, unatafia wewe ni mrembo sana. Umeingia ingia vipi kwenye hip hop?
Kitambo.
Una miaka mingapi kwenye hip hop?
Tuseme hivi kwamba nyuma toka nasoma ilikuwa mambo yangu haya. Lakini rasmi nilianza 2023 rasmi. Ila huko nyuma ilikuwa ndo ile mambo ya kudandia stage za watu na washa.
Rasmi kabisa. Si ndio? Hujawahi kutana na watu wakakushauri labda ufanye Bongo Flava, labda sijui muziki ya R&B ya kubana bana pua huko ambako ndo kidogo unaonekana msex kwa sababu wewe mrembo mweupe nini kwenye hip hop. Alafu nimependa pia dress yako, jua haijakaa ki hip hop, unajua. Yaani wewe yani umekaa ile ile yani kidivana kabisa yani, unajua hizi.
Madam. Nishakutana nao, lakini kwa mi binafsi yangu mziki wa rap naupenda. Naupenda, ila naimba pia. So naangalia mi mwenyewe kipi nakipenda na kipi naweza zaidi, ila huko kwingine pia huwa nafanya.
Si ndio?
Yeah.
Kitu gani kigumu ambacho kinakuia ugumu kwenye lifestyle ya hip hop ambao mnaishi? Yaani kwenye maisha ambayo unaishi ya michano nini, kitu gani kinakuwa kigumu kwako sana kukiishi?
Mi sidhani kama kuna kitu kigumu. Mi nafikiri vizuri sana we mwenyewe ukajipangia, mi nataka nifanyeje au niweje. Umeona, ukikaa kupangiwa pangiwa na watu unatoka nje ya reli. So mi nina misingi yangu mwenyewe nimeishikilia kwamba mi nataka niishi hivi. So naishi hivyo. Kikubwa naweza kufanya.
Si ndio?
So nitafanya kwa ninavyotaka, na ikitokea kama hivi Black X ametusupport, tunaishi humo.
Si ndio?
Yeah.
I like it. Sasa wewe wakati unaanza michano kuna watu walikuambia hujui kuchana, walikuwa wanakuona mieusho.
Mi sijawahi kukutana na hizo vitu, niseme labda sijui kama sijakutana na watu wengi, lakini wengi ambao nimekutana nao na wamenizunguka wamekuwa wakinitia moyo zaidi, wakiniambia tu unajua kaza.
Wewe si mweupe.
Mrembo.
Rangi imekubeba. Unajua kuna msanii akija kidogo ukimwangalia mrembo ni hata akiona anaimba vibaya, wewe hatari, wewe tuondoke.
Jitahidi.
Kwa sababu unajua kama sio mistari, kama muonekano utatubeba.
Utakubeba. Akija Black Queen hapa kidogo lazima push up kwanza umchangamshe.
Andika sana mistari mingi, chora sana mdogo wangu, kaa sawa.
Noma sana. Bana, hawa mabinti Black X wana kufurahisha kitu gani kutoka kwao? Kwa sababu unajua kukaa na watoto wa kike ukiwa nao karibu unagundua vitu vingi sana ambavyo inawezekana sisi watoto wa kiume tukikaga wenyewe hatuvijui sana kuhusu wanawake.
Yeah, Rich, kwanza kudili na wasichana ni jambo gumu. Hilo liko wazi. Kwa mfano kudili na girlfriend mmoja tu inavyoumiza kichwa, ndio ni sana sasa unadili na wasichana zaidi ya 10 au 15. Kwa mfano kwenye hii platform niko na wasichana kama 20, kuna wengine wako nchi za nje hapo Kenya wapi na nini, lakini najaribu kwenda nao kwa kutumia structure ambayo ni nzuri.
Sure.
Na lengo kubwa ambalo mimi wananifurahisha hawa ni kwamba kwenye mafanikio we sell success katika upande wa kwamba when you bless others ndio unakuwa unauza mafanikio.
Sure.
Na hicho ndio kitu ambacho mimi nakiangalia, kwa maana kwamba hii platform inatoa blessing kwa hawa, wanapata nafasi, wanaenda sehemu inawapush. Kuna namna wengine wanapata nafasi sasa hivi wanaweza wakatoa solo project na vitu vingine. Kwa hiyo kinachonifurahisha kwao ni namna ambavyo baada ya kuwa tunawasogeza mbele yenu na nyinyi mnawapeleka mbele ya Watanzania, jinsi ambavyo sasa wanaanzia pale kujichannel kwenda kujitafuta. Hicho ndio kitu kikubwa nachokiona, lakini wanaumiza kichwa, niseme uongo, wananitesa.
Bwana.
Wananitesa.
Wanakuchanganya.
Wananichanganya wasichana, Lichi.
Bana,
Yes.
Wanakutesaje yani, shida nini?
watu wanaojihusisha na hip hop sana wanaonekana watu wa fegi nini? Kuna anayekula fegi hapa kati yao?
No. Fegi kwa kweli kwanza siruhusu. Kuna misingi ambayo pia tuko nayo, kwa sababu mwisho wa siku unajua wasichana wanachana ni platform ambayo inadili sana na community development, masuala ya kubadilisha mwenendo wa watu wengine.
Umeiweka.
Watakuja kuinspire vitu vingi. Kuna program ambazo tunaziandaa, natamani kuona wanapanda miti, wanaenda mashuleni kuhamasisha watoto, wanatembelea wamama mahospitalini, wanafanya nini.
Sure.
Hizi ndio project kubwa ambazo watakuwa wanafanya, kwa sababu hili sio kundi, sio label, sio nini. So it's an initiative ya kuhakikisha kwamba msichana anapata platform, anasogea. Na mfano huyu hapa amesema, na I mean umesema hapa ni mzuri. Huyu akienda sehemu sasa hivi, of course changamoto kubwa atakayokutana nayo ni kwamba ataombwa hela, ataombwa nini, ataombwa na mapenzi juu yake.
Si ndio?
Lakini mfano sasa hivi Richi, mfano mimi naweza nikaja nikakucheki wewe mkubwa vipi, naweza nikawaleta kwenye interview. Huyu anakuwa safe tayari.
Sure.
Lakini huyu angeanza kustruggle na kucheki, huyu anakucheki wewe mwenyewe ungeanza kujihisi da namna gani. Uzuri wewe una uweledi, lakini kuna watu wengine hawana uweledi, unakuta mtu anaweza akamwambia kwanza njoo maskani basi tuongee. Unajua kuchana kweli, tutesti mitambo nyumbani.
Njoo tupange tupange maswali humu.
Yeah, lakini mimi nasimama mbele kama ngao yao, kwa hiyo wanakuwa kwenye safe space, wanaweza wakadevelop kuonyesha kile ambacho wanaweza kufanya.
Kwa hiyo kama fegi ya awali, kamnywezo vipi?
Ndio maana
Kwa sababu unajua kuna time vitu vinabidi weekend. Unajua vibe kidogo, msanii apate vibe.
Vibe kidogo.
mimi nadhani msanii mzuri ni yule ambaye yuko sober, anaweza kujiorganize. Alafu uzuri hawa ni wasichana, kwa hiyo hata nikimkuta na tabia fulani inabidi kwanza tumrekebishe.
Bana, uzuri wanaanza kujielezea. Hem, tuanze hapa na Fia kwanza.
Na fia.
Eti bana, wewe ganja vipi?
Kama
Mi naweza nikasema ninamshukuru Mungu sana. Uongo dhambi, situmii pombe, sivuti chochote. Yani nipo tu maskini ya Mungu. Ukiona nafanya kitu unajua akili zangu hizo.
Unajua wanaotusikiliza wengi wao waga wanaamini kwamba na wasanii wao wengi pia wamewaaminisha hivyo kwamba unajua mimi mida yangu ikishakuwa usiku hivi nikishakula vitu vyangu nini naweza nikapata mistari hapo nikachana sana. Kwa sababu ni story ambazo tunazisikia sana. Mimi nazi experience, kila mtu anakuja anakuambia unajua mimi kwa nimetulia nilikula vitu vyangu tu madini yakaanza kuja. Wewe madini yanakuja bila hata kula hivyo vitu vyenu.
I say mi niamue tu mwenyewe kwamba hapa sasa hivi mishe zangu nimepoa, nimeamua kuandika, nimepata idea naandika. Sina cha kunitia mzuka kiukweli.
Si ndio? Kamanda Rich anaonekana kabisa kama msuba nini fresh.
Wewe sio Mchaga?
Ah, no.
Wewe sio Mchaga?
Hapana.
Kamanda Rich pale msuba upande.
Yes.
Amna.
Kweli?
Kweli sumi serious. Kwanza usichokijua huu ulikuwa unaongea naye ni mama mchungaji. Kwa hiyo kuna namna fulani ulikuwa unamkosea kama mama mchungaji.
Mamchungaji? Mama mchungaji kwa maana gani?
Na ni mtu wa Mungu sana, yani mambo ya Biblia kwanza aandiki mistari mpaka asome Biblia.
Haleluya.
Kweli?
Rapa shika ramasi.
Unafanya masiara ni.
Wewe.
Shure.
Nichanie basi kwa Biblia.
We unadhani unaweza ukaona mistari yangu asilimia nyingi imebezi sana kwenye mambo fulani ya msingi.
Tumtukuse. Kwa unapiga gospel hiyo, hip hop gospel. Ni wanaita nini?
Hapana, yani
Ghetto nini?
Get gospel. Get gospel.
iko hivi, kuwa mama mchungaji haimaanishi kwamba eti ndo usiimbe, kwa sababu kwenye jamii kuna mambo mengi. Kwa mfano hapo nimeongelea pesa ndo inafanya nimemtukana mtu jamani.
Si ndio?
Kwa nini uongo pesa itusumbui? Kwa unaimba tu misingi fulani hivi, lakini haleluya.
Lakini Yesu si mkombozi.
Haleluya.
Bana, huyu hayupo kwenye genge wanaojua kuchana sana.
Amen. Amen. Eti msanii, ni msanii?
Huyu achani sana.
Huyo anachana huyo.
Yeah, msanii.
Na yeye anachana.
Njoo bwana, njoo bwana.
Sana.
Unaitwa nani?
Kwanza aanze kutueleza kwa nini amechelewa.
Savana, Savana.
Kwa nini umechelewa kwenye interview Savana?
Tokea mbali sana.
Mbali wapi jamani, mbinguni?
Hata mbinguni kwenyewe ukifa unawahi kufika.
Eti hiyo mbali yako ya wapi?
Wewe.
Unakaa banana au?
Buza.
Buza, sasa Buza hapo jamani, kwa Buza ipi kwanza?
Hapo nyuma na sasa
Nanaza.
Kwa Mpalange au wapi?
Abiola.
Buza kwa Abiola?
Yule pale ukipanda kilima kushoto hapo.
Yeah.
Hivi ile kwa nini, hivi kwa nini pale panaitoga Buza kwa Mpalange pale?
Kushoto. Pale. Ah, of course ilianza jina, afu hizo maana zingine zikuja mbele. Kwa hiyo siwezi jua sababu ni nini.
Maana za mbele
Kuna mtu alikuwa anakaa pale anaitwa Mpalange.
Sijui kwa kweli kwa sababu sikai karibu sana na hapo.
Bana, kesho kwenye offline inabidi tumpate mtaalamu wa mitaa ya Dar es Salaam atuambie Buza ilikoje kwaje tukafika kwa Mpalange.
Napita tu kama njia.
Bana. Vaa headphone kwanza. Wewe wenzako wote wametusalimia kimistari. Steve Champion yuko hapa anasubiri dondoo za michezo. Wasichana mnajua kuchana sana, kwa nini mnatumia muda wetu vibaya? Twenzetu.
Okay.
Bana, kutoka Buza Tanzania. Huyo hapa msichana anajua kuchana sana. Let's get it.
Ah, hai kwa wote mnaosikia nachofanya. Najua mnajiuliza huyu ni nani anachana. Najitambulisha kwenu, naitwa Savana, yani SAVA. Na japo sijafika pale napopataka, ila nashukuru Mungu hapa lipofika, sio lipokuwa jana, tofauti na hapa. Nashukuru Mungu kwa kidogo nachopata, maana mimi naamini hata kesho nitapata.
Hey.
Tunaishi kwa imani huku tukiamini, ipo siku moja nasi tutakwenda mjini. Kama unapambana kuturudisha chini, yupo anayetupigania na tunamwamini.
Hey.
Tafuta pesa, maskini hana kauli. Bila pesa pa mjini hauna jeuri.
Mama.
Hauna pesa unaona kutushauri. Tafuta pesa udugu, mbona we ni mzuri? Hauna hata buku sawa, unakuwaje sawa? Kuna muda mimi naumwa, pesa yangu dawa. Pesa na magari vitu vya kupita sawa, basi Mungu hakikisha mnapitana kwangu sawa.
Si ndio?
Tafuta pesa, tafuta nini?
Tafuta pesa.
Tafuta pesa, tafuta nini?
Tafuta pesa.
Tafuta pesa.
Eti wanasema hip hop hatubembelezi. Leo niko hapa mimi nachana mapenzi. So wanasema hip hop hatubembelezi. Leo niko hapa mimi nachana mapenzi. So wanasema hip hop hatubembelezi. Leo niko hapa mimi nachana mapenzi.
Ndio.
Safari ya mapenzi hapa kwangu ndo kituo na uendo umeshukia. Ondoa wasiwasi kama maradhi ya moyo, mie nitakutibia, nitakupa penzi mbalo jaipata na kwambia, na mahaba kama maji yote nitakumwagia. Na tena uambie nimepata jiko, yani hayawi hayawi ametimia maandiko. Tena vile we ni mtamu zaidi ya madikodiko, hata nkikosa tatu basi takuchora piko. Malaika huko juu ashafungua mbingu anasubiri mimi nawe tu Funge pingu, dalili ya mvua si unajua ni mawingu, waepuke marafiki wasije katuleta kiwingu.
Kudadeki.
Kupendea nini hilo swali usiniulize, mimi nishakupenda hivyo basi usiniumize. Mahaba nipe we niongeze, yani paka nipagawe mie sijiweze. So nasema hip hop tubembelezi, leo niko hapa mimi nachana mapenzi. So nasema hip hop tubembelezi, leo niko hapa mimi nachana mapenzi. So nasema hip hop tubembelezi, leo niko hapa mimi nachana mapenzi. Nimependa tena moyo nimeufungua, kiniacha huyu naweza hata kujiua. Ingekuwa kilimo ningesema amesoma sua, nsipomwona moyo wangu unapasua. Kwani kiasi gani anapaswa kunipatia, so mbona anavyonipa kama nanizidishia. Sharukani kwenye maisha yangu ameingia, raha zimezidi mpaka nataka kulia. Kama penzi nyimbo basi nakuimbia, so baby penzi flow basi nakuchania. So unataka kupendwa basi kwangu tulia, nikupende paka basi paka mwisho dunia. So nasema hip hop tubembelezi, leo niko hapa.
Bana, hii tunahitaji live hii.